Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA leo kinafanya mkutano wake mkuu ambapo pamoja na mambo mengine unatarajiwa kuwathibitisha wagombea wao wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Zanzibar. Mkutano huo ni baada ya hapo jana Baraza Kuu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA katika kikao chake cha Mlimani City jijini Dar es Salaam kumchagua Tundu Lissu kwa kura 405 kwa ajili ya kupeperusha bendera ya chama hicho katika nafasi ya urais wa Tanzania na akifuatiwa kwa kura 36 za Lazaro Nyalandu na Dr. Mary Rose Majige akipata kura moja katika mkutano huo wa Baraza Kuu la jana. Aidha, baraza hilo pia liliwapendekeza Salum Mwalimu Juma kuwa mgombea mwenza wa urais wa Tanzania, lakini pia Saidi Isa Mohamed yeye akipendekezwa kuwa mgombea urais wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Yanayojiri huko katika kikao cha mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA tutaendelea kujulisha katika vipindi vyetu vinavyofuata, na muda huu tunapozungumza nawe, timu yetu ya waandishi wa habari ipo pale Mlimani City kufuatilia kinachoendelea.